Mlimba aliyoyafanya hapa, mimi nilikuwa nafanya tathmini katika ahadi zake toka ameingia. Mheshimiwa, hongera kwa kutimiza ahadi zako zote na 98%.
Safi, makofi mengi kweli kweli kwa ajili ya Mheshimiwa Mlimba.
Umebakiza mbili tu, maana yake umeshamaliza.
Bwana.
Lakini pamoja na mazuri haya ya Mheshimiwa Mlimba, yapo mabaya ya ndugu zetu, hasa wenye viti wa chama hiki cha demokrasia ambao hawataki maendeleo katika kata hii. Mikutano ya Mheshimiwa diwani, wao ni wajumbe wa vikao halisi vya ADC, kule huwa wanahudhuria. Tukiitisha vikao vya nje wanakimbia, wanaogopa watu. Hao watu ndio waliowachagua wafanye hii maendeleo kwenye mitaa yao.
Hapo sasa.
Hatuelewi kero zao, wanaenda kusikilizia wapi kama sio wenyewe wananchi? Baada ya mipango ya ODC wanatoka nje waeleze yale waliyopanga, lakini hapa hatuwaoni. Mimi nasema walianza vibaya, wamemaliza vibaya, kwa sababu wanasubiri barua tu waondoke.
E Bwana. Na muhuri.
Lakini pamoja na mazuri ya Mheshimiwa Mlimba, yeye ni hapa kazi tu. Sisi kazi zetu madiwani wengine wa halmashauri ya mji wa Tunduma ni kuangalia yapi yamekosewa, yapi yako sahihi. Niwaambie mambo machache hasa kuhusiana na viongozi wa Chadema. Huyu mheshimiwa mbunge, kuna neno moja wao wakiwa mikutanoni wanasema mbunge ametupa hela.
Oh.
Wananchi wa Mwakakati, naomba msilipokea hilo neno. Neno hili lisikike kwa kutamkwa kwamba mfuko wa maendeleo wa jimbo sio hela za mbunge. Hizi hela hazitoki mfukoni mwake.
Yeah.
Pesa hizi zinatoka serikali moja kwa moja. Kwa sababu mna mbunge hapa, inakuwa ni fursa, lakini si kwamba ni hela za mbunge.
Yes.
Yeye nafasi aliyopewa kidogo ni kusimamia kama mwenyekiti wa pesa hizo, lakini katibu akiwa ni mkurugenzi wa halmashauri. Kwa mambo haya ni kupotosha wananchi kwamba ni hela ya mbunge, ametoa mbunge, hajaitoa Mwakajoka. Mwakajoka huyu tulimpa vitu vichache tukiwa kipindi kile upande wa pili. Naomba mtege sikio.
Yaseme.
Tulimwambia Mwakajoka, kwa sababu umejiita umetoka kuwa mwenyekiti, nyota yako imeng'aa, umeenda diwani, nyota imeng'aa, sasa unataka ubunge. Una ahadi gani kwa WanaTunduma? Hata nikipita hapa nikiuliza swali hakuna atakayenijibu kwamba mbunge aliahidi kitu hiki kwenye jimbo hili. We ni ile akili ambayo tulikuwa nayo finyu, tukampa mtu huyu pasipo kuahidi kitu. Mimi naikumbuka ahadi moja tu ambayo aliisema mikutanoni mwake. Ahadi hii alisema, nikipita kuwa mbunge nitahakikisha, mwe mashahidi, shule inayoongoza kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma, mwalimu atakayefanya vizuri kwenye somo lake atatoa motisha. Lakini tukamuuliza mpaka sasa kipindi hiki 2015-17, mheshimiwa umetoa kitu gani? Ndugu zangu, mpaka hivi ninavyosema tumezunguka shule zetu zote zilizoongoza, hajaitoa kitu chochote. Ni ahadi ndogo sana kwa mbunge hiyo.
Bwana.
Wakati wabunge wengine waliopita wamechimba visima, wengine wameweka ahadi zao nzuri, mwenzetu ahadi ya motisha nafikiri imekuwa sio jibu kwake. Kwa hiyo mbunge hatufai, ni mbunge wa kumpuza, ni mbunge hafai kwa kuitumikia jimbo la Tunduma, anafaa kuondolewa.
Yes. Alishaondolewa.
Lakini kwenye hela ya mfuko wa jimbo ilitolewa hela mwaka kati hapa kwamba ichimbe kisima kwenye barozi moja ya Baton. Huyo barozi ni barozi wa Chadema. Akasema nataka hela hiyo kila mwanachama wa Chadema ambaye ni kiongozi kwenye tawi hilo achimbiwe kisima kimoja kimoja. Ndugu zangu, ni ubaguzi, lakini ni mbunge anayetaka kutuletea Magonjwa kwenye halmashauri yetu ya mji wa Tunduma, wakati mradi mkubwa ambao ni mradi wa jumla kwenye kata kama tano ambao unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 300, mbunge wetu haujui kama unakuja kwenye kata hii. Mheshimiwa aliye makini Mlimba akabeba fedha hizo akaziondoa milioni 3, ameingiza kununua mabomba ili wananchi muendelee kufanya shughuli zenu za kupata maji yaliyo safi na salama.
Safi, shangwe.
Mlimba safi.
Safi.
Lakini mwaka 2015 tulivyochaguliwa madiwani, wakachaguliwa viti maalum watano. Ndugu zangu, kipindi hiki sio cha kusema majina. Kama utalijua utajua wewe. Wapo wengine ndoa zao sasa, waume zao wameingia ndio wanapikia vyakula, wamejiweka kama wafalme. Badala ya kuwa mwanamke umtii mume wako, wao wanaume wamegeuka kuwaheshimu na kuwatii wake zao.
Weseta.
Nafikiri navyo lisema hili tumelichunguza na tunajua, lakini kipindi kinakuja tutawataja kwa majina.
Yeza.
Waheshimiwa kama hao hawatufai, ambao wananyanyasa waume zao kwenye miji yao, kwenye nyumba zao.
Aibu.
Na kitu ambacho alifanya cha mwisho mbunge, alitaka kila kaya ichange 70,000 ili kisima cha milioni ngapi kichimbwe. Mheshimiwa akasema mambo ya kipumbavu kama haya siwezi, mimi ndio nina mamlaka na fedha hizi za ODC na mimi ndio mwenyekiti wa vikao hizi, akazifanyia maendeleo mengine. Nao kauli mbiu ambayo ni hatari, lakini kinachokuja kwenye chaguzi wa wenye viti ni nyuki. Kauli mbiu yetu nyuki akumbatiwi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.